Cha Samueli wa kwanza sura ile ya 19, nitaanzia na mstari ule wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 8, utasikia Mungu anasemaje. Nitakupa baadaye kichwa cha somo. Biblia inasema, baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua kwa uuaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimwijilia Sauli hapo alipokuwa ameketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akawaambia akasema, akamwambia akisema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na moto wa singa za mbuzi kichwani pake na kifuani kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma ao wajumbe ili wamtazame Daudi akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. 18 anasema hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyoyatenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayoth. Kichwa cha habari unayeandika ni kirefu kidogo lakini kizuri. Mungu alivyomtumia Mikali kumtorosha Daudi asiuawe na Sauli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona habari hii ambayo mtumishi wa Mungu Sauli alikuwa anawaza mambo mabaya kwa nani? Kwa Daudi. Tena sio mabaya, ya hatari. Anataka kumuua nani? Daudi. Bwana atusaidie. Katika mawazo yake alipanga mambo mengi sana kwamba lazima nimuue Daudi, na alikuwa ametuma wajumbe. Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa nani? Ikamwingia nani? Nataka nikwambie hapa uelewe, Mungu huwa hana roho mbaya, ila anaweza karuhusu roho mbaya ikaingia kwako. Haleluya. Wewe toka umeokoka au kabla hujaokoka hujawahi kuwaza mabaya ambayo unapokuja kuyafikiria ulipookoka Ukasema hapa nitaka kufanya nini? Amen. Suliwai ukajiuliza kwamba kuna saa nyingine watu wanaokaa vijijini kule, saa nyingine mwingine anaamua kwenda kufyeka shamba la mtu la mahindi, kwamba nitayafyeka haya mahindi, liko moyoni. Sasa Sauli wakati anawaza maneno hayo na kuwatuma wajumbe, Mikali alipata habari hizo, yani mke wake huyu ni mkewe, alipata nini hizo habari? Nafikiri Mungu alimtokea akamwambia habari hizo, akamwambia mme wake, ondoka usiku huu wa leo, kesho asubuhi utauawa. Haleluya. Sasa na kuomba nikupitishe wapi? Kwa sababu kama angempitisha kule mbele, watu ambao kwa mbele ya mlango wangeona, saa nyingine wakapeleka ujumbe, bwana huyo jamaa yako amekimbia, unayetamani hayo. Biblia inasema akampitisha wapi? Dirishani. Na pamoja kumpitisha dirishani, akukaa hivyo hivyo, ikabidi achukue nini? Kinyago, akakilaza wapi? Pale kitandani alipokuwa amelala Daudi, akakivalisha nini? Singa, si ndio? Akaweka na mto maana yake kwamba Sauli atakapokuja anamwambia yuko ndani, yani yeye anajifanya hana habari kwamba amemtorosha wala amefanyaje. Sauli anaingia anamwambia yuko ndani, hebu kamwangalie yuko kitandani kwake huko. Kumbe wanaingia mle kwenda kuangalia, wanakuta ni kile kinyago. Sauli anasema, kwa nini we Mikali umediriki kunidanganya namna hii? Akasema, nafikiri majibu umeyaona pale kwamba mimi nifikiri yuko ndani, lakini yeye alikuwa na siri moyoni. Haleluya. Anamuokoa mme wake na maadui zake ili asiuawe. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Kuna mwingine angesema ngoja niliache liuawe tu. Amen. Na kama jana mlikuwa mmekosana kidogo, anasema ngoja nimwache tu apitiwe. Lakini Mikali akaangalia akasema lazima nimnusuru mume wangu asije akauawa na adui. Ukumbuke wakati roho mbaya iliyoruhusiwa kuingia kwa Sauli ilipomuingia, hakuna mtu aliyemuombea, hakuna mtu aliyempeleka hospitali, hakuna mtu aliyefanya jambo lolote isipokuwa Daudi ambaye alikuwa anatafuta kumuua, ndiye aliyekwenda kupiga kile kinubi, yale mapepo yakamtoka. Unaweza ukamtendea mtu mambo yaliyo mema, kumbe ni adui yako. Unafikiri huyu ni rafiki yangu, kumbe ni adui yako. Haleluya. Hii inatufundisha nini? Ukitendewa mema, yakumbuke yale yaliyo mema. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba kabla ya anguko huwa kinatangulia nini? Kiburi. Kwa hiyo unamuona Sauli hapa hakujali kwamba mimi nilipigiwa kinubi na Daudi, mambo yangu yote na magonjwa yangu yakatoka. Anamtafuta kwa hali na mali. Lakini kumbuka, kama unasoma historia hii, Daudi aliwahi kwenda pangoni kule akamkuta Sauli. Haleluya. Unakumbuka alikata hata pindo la vazi. Hata Sauli alipomfuata kwamba ulitaka kuniua, anasema kama ningetaka kukuua wewe usingenishinda. Kwa sababu gani? Angalia hata hii ni pindo la nini? Si pindo la vazi yako. Wakati nalikata hukuwa na habari yoyote. Haleluya. Tunajifunza nini sisi? Kwamba ni vizuri jamii kama jamii kuwasaidia watu, kuwaponya watu katika mabaya yanayowaijia. Tenda wema hata kwa mabaya yanayowa. Usiseme huyu ni adui yangu siweze kumsaidia. Kuna siku moja nyumba ilikuwa naungua huko Musoma. Sasa jirani na jirani walikuwa wamekosana. Huyu jirani aliposikia nyumba imeungua, yeye hakutoka hata nje kwenda Kumsaidia mtu ambaye nyumba inaungua, akajifungia mle ndani. Watu wanatoka mbali kuja kuzima nyumba hiyo, mpaka wanajiuliza, watakuuliza, mpaka wanamuuliza kwamba wewe jirani zako wako wapi hapa? Si watu lazima waulize kwamba huyu yuko karibu hapa na wewe, jirani zako wako wapi? Anasema mimi sijui. Kumbe ndani yake alikuwa anafurahia kwamba ngoja hiyo nyumba iungue. Yeye anafurahia jambo baya linapotokea. Na ndio maana hatuwezi kufurahia kwa watu wanaotenda dhambi tukasema amefanya vizuri, wabejiwa kwa hapana. Lazima tuhuzunike, lazima tuwe na masikitiko kwamba kwa nini mwenzetu ameenda dhambini? Kitu gani kimemsababisha aende dhambini? Hivi wewe, hebu nikuulize, mume wako alivyo hivyo na mwili, unaweza ukambeba mgongoni ukampitisha dirishani? Ni kitu gani kilitumika pale? Hey. Nduturia mwimwana yo bujiwa kine na kuite kine nibu chake, beba dirisha, yale madirisha yakapitishwa akatupa kule nje, jamaa akaondoka akakimbia. Tumesema hapa kwamba baada ya kuwa ameondoka alikwenda kwa Samueli kule Rama, si ndio? Wakaenda sehemu gani huko walipokwenda na Rama, na Samueli? Baada ya kutoka Rama alikwenda nchi gani hiyo? Tumesoma hapa. Angalia mwisho hapa. Amen. Haleluya. Anasema wakatoka Rama wakakimbia kwenda katika kukaa katika Nayoth. Walikwenda kukaa katika Nayoth. Maana yake hata Samueli alijua kwamba huyu ndugu yake ameyakimbia mauti, amekimbia kifo. Kwa hiyo hakuweza kumwambia mimi siendi na wewe. Alimtia moyo akaondoka, wakaenda. Haleluya. Leo unamnusuruje ndugu yako anapokuwa amepata na mabaya? Unamsaidiaje ndugu yako anapokuwa anasemwa mabaya au anapangiwa mipango mibaya? Sisi tuliokoka ni watu ambao hatuna visasi. Sisi tuliokoka ni watu ambao tuna upendo. Sisi tuliokoka ni watu ambao tunasamehe. Hata mtu akikutendea mambo gani, unafanya nini? Na mtu mzuri ameitikia huko, nao na nyinyi amuitikii, mkaitikia wa nje. Anapokea injili, nyinyi mlioko humo amsemi mpaka mwambie tunafanyaje. Kaitika huko kwamba unapotendewa mabaya fanya nini? Samehe. Adui yako mpe chakula akiwa na njaa, wala usiwaze moyoni mwako kwamba ni nini. Huyu mke wa Daudi alifanya tendo jema sana. Alimnusuru mume wake asiuawe na maadui zake. Wewe uliwahi kumnusuru mume wako kwenye nini? Anafuatiliwa na maadui au anafuatiliwa na mikiki mikiki. Uliwahi kumnusuru kwenye jambo lipi? Umewahi kumnusuru muumini mwenzako vipi wakati anatendewa mabaya? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana ikamwangukia Daudi. Daudi yeye hakuwa na habari, aliyekuwa na habari ni mke. Na ndio maana mwanamke ukiwa na habari mbaya za mume wake mwambie, baba, unajua hapa nimesikia neno moja mbili tatu, mwambie. Kumwambia hivyo utakuwa umemnusuru wewe, sio ukae na maneno. Kuna wengine mwanamke akiambiwa jambo la kwenda kwamba anakwenda kudhuriwa mume wake au kufanywa mambo mabaya, ananyamaza mpaka anasubiri kitendo. Usisubiri kitendo, nusuru kwa sababu umezipata nini hizo habari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani aliwahi kumnusuru ndugu yake au mume wake au shangazi yake au mjomba wake? Nani? Mimi niliwahi kumnusuru rafiki yangu Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mnajua kabla hatujaokoka tu tunapenda kukaa kwenye meza ndefu zile. Mnakaa pale mnaagiza bia, mnakunywa. Sasa wakawepo watu mimi hakunijua kwamba namfahamu huyo ndugu rafiki yangu. Kwamba kuna askari mmoja anakujaga hapa, huyo lazima tumuue. Na wanamuua kwa sababu aliwanyang'anya mwanamke. Binti moja aliwanyang'anya. Sasa mimi nikafanya nini? Nikasikia kipindi hicho, asikudanganye mtu, azikuwepo simu kwamba nimpigie simu. Nilichofanya pale mimi nikawa kama natoka Ila pombe nimeiacha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama sasa hivi ilivyo. Sasa hivi mtu akiacha hata maji, kuna watu wanaangalia kwa jicho la ajabu. Wanaweza kaweka vitu mle ili wamzuru. Si mnajua sasa hivi hata wewe maji huwezi kumpa mtu ambaye umwamini. Ukimaliza kuyanywa lazima uyashikilie wewe mwenyewe, au umpe mtu unayemwamini kwamba Bwana nishikie maji yangu haya. Haleluya. Useme alikuwa amepanga saa ngapi? Mipango wewe inakuja pale pale. Shetani ni wa ajabu sana. Unaweza kutoka nyumbani unafuraha, ukafika kanisani ukaona hasira. Amen. Na unaona hasira kwa jambo lililo jema. Basi mimi nikaenda, tulikuwa pale ambao umekaa Tabora, sehemu moja inaitwa Kiloleli. Nikaenda pale Kiloleni hapo. Mimi nilikuwa nakaa Isevya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikapiga hodi, nakuta ndio anatoka kazini. Akaniambia, bwana ndugu yangu mbona hivi? Nikamwambia nilikuwa kule. Vipi bwana, mbona umerudi? Nisubiri nioge tu twende. Nikamwambia hivi, kilichonirudisha hapa kuna 1 2 3. Na wanasema kuna 1 2 3. Unafanya? Akaniambia ni kweli. Nikasema sasa kuna watu wanapanga kukuua. Akaniambia hivi, twende wakaniue. Nikawashuhudia kwa sababu twende wakaniue. Na ile roho ilikuwa inazungumza ndani yake, sio yeye. Nafikiri sio yeye. Unaambiwa kwamba watu wanataka kuona, unasema twende wakaniue. Kweli nikamsubiri, tukaondoka pa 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 mpaka pale nilipokuwa kwenye baa. Tukafika wale jamaa tukakuta wamesha ondoka. Akafika akaagiza leta kama tu tulivyo, na mimi akaniagizia pale. Hatujaokoka useme mchungaji ulikuwa unakunywa pombe ukiwa mchungaji. Hatujaokoka, tuko duniani. Maana unaweza kutoka hapa kumbe mchungaji alikuwa anakunywa pombe akiwa mchungaji Tabora. Usikuze. Nilikuwa sijaokoka, ni mpagani 100% paganism. Basi kidogo tu wale jamaa wakafanya nini? Wakaingia. Sasa walipoingia nikambonyeza. Akasema hawa tuwahi kupigana nao mpaka tukatoshana. Wewe waambie waniue tu. Hicho ni kiburi kabla hajatendewa. Sio alikuwa anajiamini nini. Tumekaa mpaka saa 5 za usiku. Sasa ilikuwa ni kawaida yetu, tukitaka kuondoka tukawa na watu wetu. Tukachukua taksi tukaingia mle ndani. Basi tukaondoka pale mpaka majumbani kwetu. Ngoja nikwambie habari ya mambo yalivyo mabaya kama mtu atakuwa amewaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tunaye tena tunaondoka, ilikuwa saa moja hivi. Tunafika kwenye uchochoro fulani hivi. Kuna sehemu moja inaitwa Ngoma Sakasi. Tukawa tunapita pale. Walikuwa jirani na Tabora Jazz, kamuziki kanalialia ka Tabora au sijui Segere Matata pale. Tukapita pale. Kutoka hapa kama hatua 7 mbele, namuona jamaa ameinua kisu. Sasa baada ya kumuona hakuna vya kusema ushindwe katika jina la Yesu, havikuwemo hivyo. Au shetani ushindwe. Sisi ni kwamba litakalo kuwa naliwe. Tukafungua mikanda ile. Jamaa akasemaje, wewe haumo, tunayemtafuta ni huyo. Nikasema sasa mnamtafuta rafiki yangu, mnataka kumfanyaje? Kidogo tu kumbe kulikuwepo na wenzetu wako pembeni hapo. Nao wakaangalia hivyo wakaja. Likataka kuanza, mnaita nini huko duniani, vagi. Zikachekechwa pale mikanda, jamaa visu hapa, anainua visu, zinapigwa zinapigwa zinapigwa. Watu wanasema jamani, wana huko. Sasa jamaa walipoona amezidiwa nguvu, wakafanya nini? Wakakimbia. Historia imeishia hapo, ni ndefu mpaka tuandike ukurasa 3-4. Nilikuwa nataka nikupe kolezo la somo hili la leo. Haleluya. Wakaenda tu na sisi tukarudi zetu nyumbani. Toka siku hiyo yule jamaa Akaacha kunywa pombe. Sio kwamba akaokoka, akaacha kunywa. Maana kuacha pombe sio lazima watu wanaacha pombe wakiwa wameokoka. Kuna wengine anaamua kuleta kwamba mimi nimepata madhara, nimefanya na iacha. Akaacha. Sisi tulikuwa tunaendelea kuyapiga. Siku moja tena hamu ikaja, akasema na mimi ngoja leo nionje, ndiye akaonja jumla. Bwana Yesu atusaidie. Ukishakatazwa dhambi ukiiendeleza itakupeleka pabaya. Iache kabisa, ukiungama dhambi iache, ukiitubu dhambi iache. Neema ya Bwana ikamshukia Daudi, akanusuriwa kifo. Haleluya. Unafikiri huyu mke wa Daudi alipata sifa gani kwa mume wake? Kwamba wewe ni binti, umewapita mabinti wote. Nafikiri hatuwezi kujua kwa sababu Biblia haielezi mwanzo mpaka kwamba kila kitu, hatua ya kwanza, mbili, tatu, hata kama walipita kwenye maji na nini. Amen. Inawezekana aliporudi alimnunulia kitu kizuri sana, zawadi nzuri. Unaposikia tetesi ya jambo fulani kwa ajili ya mtu fulani, msaidie kwamba Bwana, nimesikia jambo moja, mbili, tatu. Sana sana nisema ukienda kwa walokole, walokole wana mambo mengi. Wewe unaamini hivyo? Wana mambo mengi walokole, wana siri nyingi sana walizoziweka mioyoni mwao. Wameficha mambo mengi sana mioyoni mwao. Haleluya. Saa nyingine watu wengine wanapanga kuasi. Amen. Wengine wanapanga tu kufanya mambo ya ajabu. Sasa ukisikia hayo, linusuru kanisa mapema, waambie Bwana, mtumishi wa Mungu, kuna moja mbili tatu. Kuna moja mbili tatu. Mimi naomba lishughulikie mapema kabla halijaleta nini shida. Mikaeli alimwambia Daudi kabla Daudi hajauawa. Ukisubiri mtu auawe au afanywe matendo mabaya, utakuwa hujasaidia jambo lolote. Ila ukimsaidia kabla jambo hilo halijatendeka, zipo hatua zitakazochukuliwa mbele za Mungu, mbele za watu, na ikiwezekana ukishasikia jambo, mimi huwa nawaambia kila siku, una kidonda mkononi, una kidonda mguuni, nini kinachofuata? Ni kutibu kidonda au kuendelea kutafuta kidonda kingine? Ni kutibu. Sasa ukishakitibu kile kidonda, kikija kingine, hiyo ni mengineyo. Sasa watu walio wengi wa Mungu wanashindwa kuyafanya mambo ya Mungu, kusema mambo ya Mungu, kusaidia watu wa Mungu. Kuna kipindi niliwahi kuwashuhudia hapa kule tulipokuwa, maana kuna watu wengine unamuona ni mtu wa Mungu ameokoka, kumbe ndani hajafanya nini? Ameokoka juu juu, mle ndani hajafanya nini? Hajaokoka. Unamuona tu anatembea, lakini ndani ya moyo wake wokovu haujaingia. Tuko kule, jamaa ananiambia, bwana usitoe michango wewe. Michango ya nini kila siku wewe? Sasa kama nina uwezo wa kutoa michango, kwa nini nisitoe? Natoa. Sasa alipoona nimekazana kutoa, akavunja urafiki na mimi. Nikasema umefanya vizuri, umevunja urafiki na mimi, lakini hujavunja urafiki wangu mimi na Mungu wangu nayemtumikia. Haleluya. Akasema mimi nimevunja urafiki, mimi nakwambia unisikilize. Nikamwambia hapana, siwezi. Kwa mambo ya Mungu najua Mungu alikonitoa. Unajua mtu unaweza ukafanya mambo mabaya au ukafanya mambo kinyume na Mungu bila kujua Mungu alikutoa wapi. Lakini ukikumbuka Mungu amekutoa wapi na ulikuwa umefikia wapi, ilikuwa ni shida. Lazima ukubali kwamba mimi siwezi kufanya mambo ya upuuzi. Amen. Wako watu wanapanga mipango mibaya na wewe unawasikiliza. Peleka ujumbe, Bwana, watu sio wema, wanapanga mipango mibaya 1 2 3. Haleluya. Kuna mtu mmoja unaweza kumkuta wewe huna habari, na labda akawa kanisani au akawa, alafu jihadhari sana na watu wanaotoka kanisani kwa njia isiyo sahihi. Mwambie mwenzako amen. Jihadhari na mtu ambaye amefanya uasi ndani ya kanisa akatoka kwa njia isiyo. Huwa wanafuatilia watu ambao wako sahihi. Kweli si kweli? Anakwambia Toka huko njoo huku, huku kuna miujiza, huku kuna mambo, hakuna michango. Hivi wewe mtu wa Mungu, mtu anakuambia huku hakuna michango, unamsikiliza mtu wa namna hiyo? Eti utamsikiliza? Akwambia huko kuna upako. Sisi kama watumishi wa Mungu wanafuatwaga sana. Wengine wanasimamaga mpaka kwenye maredio. Nilikuwa sehemu fulani sikupona, nikaenda kuponea sehemu fulani. Anashindwa kuelewa kwamba anayeponya sio yule mahali alipokuwa. Anayeponya ni Mungu kwa wakati wake na kipindi chake na muda wake. Toka hapo utasingiziwa. Toka mwingine, mimi nilimwambia acha uuni. Acha uuni. Wewe kama ulikuwa ni mchungaji umeitwa au ni shemasi au ni mzee wa kanisa, hawa unaowaambia, maana nikuta nawaambia watu fulani, na nyie msiwasikilize. Ukiwasikiliza unaharibu nguvu ya Mungu iliyomo ndani yako, unajiunga na mambo ya usengenyaji, mambo ya kuanza kuteta. Nikamwambia uwezi wewe, kumbuka ulikuja nyumbani kwangu ulikuwa unafanya nini wewe? Umekaa nyumbani kwangu na kutunza miezi mingapi, masaa mangapi? Usishauri wewe, huo ni uuaji wa kiroho. Toka umeenda umepata nini? Ulivyokuwa hapa ndivyo ulivyo kule uliko. Hapa ulikuwa na duka, ulikuwa na vitu vingi unafanya, sasa unalo. Umekuwa unauza mchicha au na vitumbua. Live mtu akiwa mbaya lazima umwambie, usimzunguke. Kuzunguka ni mbaya, unampasha hapo hapo, unamwambia hapo hapo. Acha kuwatoa watu kwa Yesu na kuwapeleka kusikojulikana. Hivi mimi unaweza ukanitoa hapa kwa Mungu, uniambie twende tena tukaanze sijui uchawi, tukaanze kunywa pombe, utanitoa mimi? Nakwambia huko huko nilikuwa kipofu, sasa naona. Huwezi ukanidanganya. Wako watu wa namna hiyo, inawezekana hata wewe umekutana nao. Anakwambia mimi nasikia fulani. Hivi wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue mfano Emaya, wewe umeondoka bila kufukuzwa, umeondoka mwenyewe. Kinakusibu nini tena uanze mambo ya kuwarubuni wengine uwapeleke kule uliko kwenda? Haipo hiyo, mpaka mtu asiye na ufahamu mzuri. Haleluya. Si unaona watu hapa wanakujaga wanasema mimi sitoki hapa. Sasa akisema mtu wa namna hiyo sitoki hapa, hii madhabahu inaponya, kuna wengine mtakasirika. Mbona mimi sijatendewa hilo? Sio lazima utendewe, utendewi jambo hilo kwa sababu ndani yako hujawa safi. Kuwa safi, uone Bwana kama hata mwaga miujiza ndani ya maisha yako mpaka ukaona hakuna nafasi ya kutosha. Nilikuambia wakati naokoka mimi, Bwana Yesu asifiwe, tulikuwa tunafanya biashara ya samaki uko kabla tujaokoka huko. Nilipookoka sema he, unakwenda kuikosa biashara. Jamani, nifuata mpaka nilipokuwa nauzia samaki. Ndio maana nikwambie mimi nilifanya biashara ya kuuza samaki nikiwa mchungaji mpaka nikavaa kora nikiwa mchungaji, sikuiacha. Haleluya. Sikuiacha, nikaifanya kazi hiyo muda mrefu. Akanikuta Bwana, sasa kule uliko kwenda umeongeza nini? Nikasema ninachojua mimi nilikuwa mwenye dhambi, sasa sina dhambi. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Habari ya nimeona nini huko usiniambie, ukitaka twende ukaone. Maana hata wanafunzi walimuuliza Yesu, wapi Bwana mkubwa ukaapo? Akawaambia njoni waonyeshe mimi nikaapo. Neema ya Bwana tunaziacha. Ukiona mtu anapanga mipango mibaya usimvumilie, mwambie hapo hapo kwamba wewe ni mharibifu, usiniharibu mimi, kaharibu wale unaofanana nao. Utaona kazi ya Mungu inaenda. Yesu anawaambia mmenifuata si kwa sababu mliona ishara, kwa sababu mlikula mkafanya nini? Mkashiba, ndio maana mnanifuata. Katika ulimwengu wa kiroho, kazi ya Mungu mtu haoni hasara kuiharibu yeye mwenyewe, ni kulingana na jinsi alivyo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Mikali. Mikali aligundua kabisa kwamba hapa nikifanya mchezo mume wangu atauawa nami nitakosa mume. Heri nimnusuru, nimkimbize, hata kama ni mzito kiasi gani, nimpitishe dirishani humo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tenda mema kwa mambo ya Mungu. Nisomee kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 16. Samueli sura ya 16 Mstari ule wa 14.
Tasoma. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha nani? Sauli. Na ndio maana aliwaza hayo mabaya. Roho ya Bwana ikikuacha hautakuwa salama. Roho ya Bwana ikikuacha hautayatenda yaliyo ya Mungu. Roho ya Bwana ikikuacha hautatembea kama ulivyokuwa unatembea. Amen. Ngoja mimi nikwambie, ukiwa na roho wa Bwana utayatenda yale ambayo Mungu anakuelekeza kufanya nini. Hakuna mtu atakaye kusukuma kuja ibadani. Hakuna mtu atakaye kwambia leo fanya hivi. Si wote tumetoka nyumbani saa hizi. Kuna mtu amekwambia nenda kanisani. Ni wewe kujua umuhimu wa kwenda kumwabudu Mungu siku ya leo ya Jumatano, kwamba ngoja, pamoja nimetoka kazini, pamoja niko ofu, pamoja niko hapa nyumbani, ngoja nikimbie mara moja kanisani nikasikie Mungu anasema nini juu ya maisha yangu na roho yangu. Hiyo ndio neema tuliyo nayo. Lakini roho wa Bwana akikuacha, haya utayawaza. Amen. Roho wa Bwana akiwa pamoja na wewe utafikiria jambo la kutenda. Amen. Ashukuriwe Jehova. Nafikiri kuna watu walipata roho ya Bwana ya kutenda. Amen. Wakanibariki jana. Mungu awabariki. Nitatoa ushuhuda Jumapili. Wakanibariki kiatu kizuri kinang'aa. Nikawa nakivaa napiga piga hivi. Sema, we Mungu umewabariki watu hawa. Mungu wamefikiria nini? Kuna binti yetu hapa alitoka akaenda sehemu, alikuja na kamera. Kwani kuna message alimwandikia message njoo nayo. Bwana alishuka ndani yake, roho ya Bwana ilikuwa haijamuacha hata akiwa nje ya nchi. Mwingine akiuacha mkoa wa Mwanza anapoabudia, roho ya Bwana anamwacha. Anakuwa na roho ya Bwana akiwa kanisani hapo hapo watu wa Mungu, lakini akitoka hapa akatoka nje, hana tena roho ya Bwana, utamkuta ni mwingine. Ana mambo yake ya ajabu. Amen. Nikawa napiga piga hivi. Huyu ni Bwana huyu. Kidogo kikubwa, mpe Bwana utukufu. Kwani mimi nilikuwa na mpango na budget ya kununua hicho kiatu? Si hamna. Lakini nipo kipata nikasema huu ni wakati wa Bwana. Ni wakati wa kula matunda. Ni wakati wa kufurahia maisha ya wokovu. Ndugu zangu, tungeonana wakati tunaanza kazi hii, ungesema mtumishi wa Mungu kula mema ya nchi. Tumepata mateso ambayo wewe hujawahi kuyapata, makubwa mno. Kufanya kwanza, hata wanaotokaga kijijini mnaonaga wanakujaga wanashangaa, si wanashangaaga? Kwa sababu kijijini mambo haya yaliyoko hapa hayakufanyika. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akabariki mjini tulipo. Tukaanza kula na sambusa, tukaanza kutembea kwenye magari. Tulikuwa tutembee kule kijijini, ni baisikeli tu, bashisha bangwi. Mama Yesu mnaijua hiyo, walikuwa wanasema kijijini. Ukiipaki baisikeli yako hapa haina mudguard, bashisha bangwi. Neema hiyo ya Bwana ikija tunaifurahia. Wewe ukileta kitu lazima tumuombe Mungu, tumbariki Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ndani ya moyo wako Roho wa Bwana hajakuacha. Nakwambia Roho wa Bwana akikuacha utakuwa wa kwanza kulalamika, utakuwa wa kwanza kuyakataa yale Mungu anayekuelekeza, utakuwa wa kwanza kuharibu wengine, Roho wa Bwana akikuacha. Lakini unasikia watu wanaompenda Sauli wanamwambia tukutafutie mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Hii roho iliyokuingia ikutoke. Kwa sababu si unaona huko mbele anawaza Na anapanga kumuua nani? Daudi, kwa sababu ya roho mbaya iliyo. Nikwambie, ukiwa na roho mbaya, roho ya Bwana akakuacha, utafanya mambo ya ajabu sana yasiyompendeza Mungu, yasiyowapendeza hata wanadamu, kwa sababu roho ya Mungu imekuacha. Watu walio na roho ya Bwana wanafanya mambo makubwa, mambo mazito. Watu walio na roho wa Bwana huwa wanahudhuria hata ibada, wanahudhuria maombi, wanahudhuria kila kitu ambacho Bwana amekipanga kifanyike kwa siku hiyo na muda huo na tarehe hiyo. Amen. Bwana anaweza kumtuma mtu akusaidie, kubali kusaidiwa. Daudi angekuwa mbishi kwa lile aliloambiwa kwamba utauawa, angebaki salama? Asingebaki salama, wangemuua. Mtu akitumwa kwako kuja kusema na wewe au kasikia ujumbe, badilika. Sosi ya mtu wa Mungu ni kubadilika, sio kuendelea kukaa hivyo hivyo. Amen. Tunakuwa na maono na mafunuo na kila kitu. We itende kazi yako bila kumwambia mtu, kwa sababu ukitaka kufanya kitu ukamwambia mtu unaweza ukazuiliwa. Amen. Mimi si nimekwambia yule mtu anasema usitoe michango, acha. Nikamwambia namjua Mungu wangu mimi aliyeniokoa, kwa sababu najua alikonitoa na mambo niliyokuwa nayo. Mimi sikuokoka kwa sababu nilisikia kwaya inaimba. Nilitoka kwenye mazito. Amen. Mtu aliyetoka kwenye mapito na yule mtu aliyesikia mwana kwaya anaimba sauti kampendeza ni tofauti. Amen. Hivi mtu mwenye raha na shida wanafanana? Mwenye raha yuko vingine na mwenye shida yuko. Mwenye shida saa zote ni maumivu, mateso, anawaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nikiangalia pale tukiwa hospitalini, nikimwona mtu unaona huyu mbona anateseka kuliko mimi. Unamhurumia tena wakati wote ni wagonjwa. Huruma inakuja, mbona huyu anateseka namna hii? Kuna nini hapa? Mtu aliye wa Mungu huyafanya yaliyo ya Mungu. Mtu aliye wa shetani huyafanya yaliyo ya shetani. Ukiona unafanya mambo yampendezi Mungu, hayo ni ya shetani. Na neema ya Bwana inapotushukia sisi, lazima tumtukuze Mungu. Usifanyike kibaraka au kibarua wa shetani, ili ufanyike kibarua wa Mungu. Utapata neema, utapata ushindi. Amen. Neema ya Bwana inapokufunika, tusome hapa tena Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Biblia inasema Samueli wa kwanza 18.
Ikawa siku,
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili.
Amen. Endelea mstari wa 12.
Mstari wa 12, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Anasema Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Ukiwa na Mungu akiwa pamoja na wewe, maadui zako watakuogopa. Amen. Wafanyabiashara wenzako ambao hawakutakii neema watakuogopa, kwa sababu nimesema Mungu akimwacha mtu na wewe ukaendelea kuwa na Mungu, yule aliyeachwa na Mungu atakuogopa, kwa sababu utayanena yaliyo ya Bwana, utatenda matendo yaliyo ya Mungu na utazifanya kazi za Mungu, kuliko yule ambaye Bwana amemwacha.
Sauli unamwona anamuogopa Daudi kwa sababu alimuona Daudi ana Bwana, yeye hana Bwana. Maana mpaka anafika kwenye vita vya kutupa mikuki ili amuue Daudi. Sababu yake ni nini? Ni ndogo. Bwana Yesu atusaidie. Twende kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 2. Kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Hasira humuua mtu, turudie, hasira humuua mtu, nao wivu humuua mjinga. Mtu mpumbavu akiwa na hasira anakufa, na mtu mvivu nini mwenye wivu inafanyaje? Tumesoma hapa jamani. Sisi tumesoma hapa kwamba na wivu umuua mjinga. Huyu mpumbavu uwawa na hasira, na huyu mwenye wivu uwawa na ujinga. Kwa hiyo saa nyingine ukiona wivu ni ujinga wa aina fulani, si ndio? Kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Mimi nikiona hapa umenunua gari nikasema hongera sana, Mungu akubariki sana. Ni vigumu sana watu wenye wivu kumpongeza mtu ambaye amefanikiwa katika maisha yake ya kimwili na kiroho. Matokeo yake watageuza nafasi ya kusema naye analinga, huyo anafanyaje? Kumbe wivu umuua mjinga na hasira huwa inamuua mpumbavu. Hili neno sio matusi wala neno lise, linakwenda kulingana na mtu alivyo katika maisha yake. Amen. Wangapi uliwahi kukutana na wajinga? Mtu mjinga. Kweli nyinyi hamjawahi kukutana na watu wajinga? Si mnakaa nao wengine mnawapisha nao njiani humo. Na wenye hasira? Mtu mwenye hasira ni mpumbavu, lakini Biblia inakuruhusu uwe na hasira ili usitende dhambi, wala jua lisichwe. Umepata hasira Jumatano, hasira yako inakwenda mpaka Jumapili wiki ijayo. Huo ni upumbavu. Maana hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu, bali wivu unakaa kwa mtu mjinga. Basi tusio wajinga, tusio wapumbavu, ili tukamtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kitabu cha Zaburi 5:6. Pale Zaburi 5:6 kasome pale.
Soma Zaburi 5:6, Biblia inasema, utawaharibu wasemao uongo, Bwana humzila muuaji na mwenye hila.
Utawaharibu wasemao uongo, afu Bwana umzira muuaji na mwenye hila. Bwana anafanya nini? Anamzira. Kwa lugha ya Kiingereza kuisukula. Amen. Mwenye hila Bwana atafanyaje? Anakuzira. Ukiwa muuaji Bwana anafanya nini? Na hakuna hata siku moja mtu atasema mimi ni mjinga. Unaweza kutembea barabarani unaambia watu, unapita kama mama Diki kule unakwenda nyumbani, unapita, unatoka hapa kanisani, unapita barabarani unaambia mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga. Kuna mtu anaweza kusema hivyo? Kwa sababu ni tendo ambalo sio zuri. Lakini yule mwenye nini? Hebu rudia hapo 5 hiyo. 6.
Soma, utawaharibu wasemao uongo,
Utawaharibu wasemao uongo,
Bwana humzila muuaji na mwenye hila.
Bwana umzira muuaji na mwenye hila.
Waongo anafanyaje? Anawaharibu. Wasemao Bwana atafanyaje? Ukisema uongo, ukatunga uongo, ukapeleka uongo, Bwana lazima akuharibu. Alafu anakuzira wewe uliye muuaji, si ndio? Bwana Yesu atusaidie. Wewe unapokuwa umeokoka, achana na uongo, achana na ila, achana na fitina, achana na mambo ya hasira, achana na visasi, nyooka moja kwa moja. Hata ukiomba maombi yako Bwana anayasikia na jibu, kwa sababu anakuona uko katika njia iliyo safi. Wengi tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Umetoka na hasira unaingia kwenye maombi hayo, Bwana hata kusikia. Utakuwa unatimiza lengo tu la maombi, lakini Bwana hasikii. Jina la Bwana libarikiwe. Twende pia katika kitabu cha Mithali 29:10.
29 mstari wa 10, Biblia inasema, wamwagao damu humchukia Mungu mkamilifu, bali wenye haki humtukuza nafsi yake.
Wamwagao damu humchukia mtu mkamilifu, bali wenye haki humtunza nafsi yake. Mtu mkamilifu huwa wanamchukia sana watu wanaomwaga damu, si ndio? Ukiwa mkamilifu, watu wenye shida, wenye matatizo watakuchukia, watakutenda ila, na ndio linafuata hilo. Amen. Amen. Bali wenye haki humtunza nafsi yake. Wanaomwaga damu huwa wanachukia siku zote, lakini watenda haki huwa wanatunza nafsi za mwenye haki. Wangapi uliwahi kusingiziwa jambo lolote kwamba hey, amina ubarikiwe sana? Wengine hawajasingiziwa, mna raha. Amen. Hata wewe kweli hujawahi kusingiziwa jambo? Si mshawahi? Uliposingiziwa ulifanyaje? Ulifurahi? Ulianza kujiuliza, hivi huyu mtu ananisingizia mpaka mimi nimemfanyia nini? Hujamfanyia kitu chochote. Ndio ila za shetani. Ufanye usifanye, akiamua kulitunga jambo anakutungia. Amen. Siku zote wao wanawaambia shetani huwa aharibu mahali ambapo ni pabovu, huwa anaharibu mahali ambapo ni salama. Pabovu hana habari nako. Siku za nyuma nilikuwa nawaambia zamani, hata waliokuwepo wale viongozi, kwamba mnaona tuko kwenye tope hapa, nafikiri mtakumbuka. Tukienda kule mbele tukawa na maendeleo, utaona mambo mengi yanazuka, lakini muwe makini, kwa sababu nimekwisha kuwaonya mbele. Hata nyumbani kwako ukianza kupata maendeleo, utaona maadui wanainuka, utaona na kusema na vitu ambavyo huna. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, ukitaka upate na mambo ambayo huna, kagombea uongozi, gombea ubunge, gombea udiwani uone. Watakupakazia mambo mengi, kwa sababu hao watu wanaila. Hawataki wewe ufanikiwe, hawataki wewe uende. Ukimnunulia mtoto wako kakaputula kazuri na soda, hii na hii umenunuliwa ya nini hii? Kabovu, kama ningekuwa mimi nisingenunua. Sasa kama ungekuwa wewe usingenunua, mbona hujanunua? Amen. Huko mliko, huko mnakopita, huko mnakokwenda, lazima ukumbane na mambo magumu. Lakini ukiwa umeshiba neno la Mungu, hayo yote utayaona ni upuuzi. Utayapuuza, wala utayafuatilia, wala utayajali. Wengi wamekutukana, wengi wamekusema vibaya, wengi wamekulaumu hata uliowasaidia, lakini usiyasikie maneno yao yenye kuvunja moyo, yenye kuleta ila, ili umwache Mungu mapema. Usifanye. Jua wito wako, jua huyu anasema nini, huyu anasema nini. Washauri wazuri ndio wazuri kwako kwa maisha yako ya kiroho na ya kimwili.
Bwana atusaidie. Tuende kwenye kitabu kingine hiki. Yoshua 2:14-15. Yoshua 2:14-15. Kitabu cha Yoshua. Simeshafika Yoshua 2:14-15. Anasema wale wanaume umefika hapo? Yoshua 2:14-15.
2:14-15 Biblia inasema, wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa ihisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani.
Akawashusha dirishani tena kwa kamba. Lakini pale juu umesikia wanasema wakati Bwana atakapotupa nchi hii tutakutendea kwa nini? Alafu itakuwa wakati Bwana ile 15 ndipo Bwana ndipo akawashusha wapi? Kwa nini? Kwa kamba dirishani. Ukisoma mstari wa 16, hebu usome anasemaje? Anapoambia nendeni zenu simfanyeje?
Tasoma 16, akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu.
Amen. Anasema hawa kwa nini aliwateremsha kwa kamba? Anawaambia amen, waende wakajifiche nini? Wakajifiche wapi? Mlimani. Kwa wale wanaowafuatia wakikaa siku tatu au watakata tamaa, hawatawaua tena. Lakini huyu amewanusuru kwa kuwapitisha wapi? Dirishani, kwa kutumia nini? Ya kuwabeba mabegani wala nini, aliwashusha kwa kamba. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ile nafikiri ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 24 na 25.
Tasoma. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu.
Wangapi wanafahamu kapu? Si mnalifahamu kapu? Sauli akamweka kwenye nini? Maana kuna watu walikuwa wanamvizia kumuua. Wanataka wamuue, lakini akawekwa kwenye kapu wakamshusha. Wapi? Amen. Unapokuwa unatafutwa kutendewa mambo mabaya, yuko Mungu atakayemtuma mtu au atakayemuinua mtu akusaidie unusurike na hilo jambo unalowazia wale maadui zako. Wala utaona dhara lolote kwa sababu tayari hao na kikapu. Amen. Mimi niliwahi kuona mtu mmoja huko kijini tulipokuwa. Yeye alikuwa ni kiwete kabisa, mwanaume. Lakini kwa sababu walikuwepo wamama makahaba wenye roho za uzinzi, wazinifu, walikuwa wanambeba kwenye kikapu humo, wanamweka kwenye kikapu, wanampeleka majumbani mwao.
Hivi unafikiri shetani ana jambo dogo? Amen. Shetani akikuamulia, usipokuwa imara kwa mambo ya Mungu unaumia. Na yeye huwa akwambii kwamba ninakuonyesha hivi na hivi utakuja kuhangaika. Wewe unaona ni mema hivi. Hujawahi kuona unatukana na mtu bila kumfanya jambo lolote? Analinga na yeye amekuja hapa hana kitu. Hebu muangalie alivyo. Bwana Yesu atusaidie. Eti amejenga kajumba hako na kenyewe kana faida gani? Wapo watu katika maisha yao, wao ni kufuatilia maisha ya watu. Wapo watu wanakufuatilia maisha yako, lakini ukiwa na Yesu hata wayafuatilie hawatashinda, watashindwa. Amen. Wapo watu unaonaga humu mitaani wanachota udongo wa mtu anapokanyaga wanachota. Sasa kama hawana ila wanachota wa nini huo udongo? Waupeleke wapi? Wakaufanyie nini? Ni chakula hicho, ni unga? Maana yake wana mambo yao. Hata pale unapokaa katika nyumba yako, ni Mungu anakulinda na maombi ya watakatifu na ya kwako kama unaomba. Maadui wanapokuzunguka wakule nyama, Bwana anawatawanya katika njia saba. Unapata neema kubwa katika magonjwa, katika mateso, katika shida, katika misiba, katika yote tunayoyapitia. Bwana anasimama upande wako, anakutetea. Wanafanya vikao usiku na mchana, lakini hawakupati. Matokeo yake watakugeuzia wewe kwamba wewe ni mchawi, wakati wao ndio walikuwa wanakutafuta wewe wachawi. Huyu ni mchawi, kumbe umewazidi. Bwana amewaacha akakupendelea wewe. Sasa na wewe unapokuwa unapendelewa, usifanye ujinga wa kumwacha Mungu aliyekupendelea. Wengine wana ulinzi wa bunduki. Amen. Lakini wewe una ulinzi wa Roho Mtakatifu. Mungu anatuma malaika anakuja kukulinda. Hii saa hii ukienda huko mjini, si mnakwendaga mjini, utakuta magari ya field force ya polisi, wamejaa polisi hivi, wanakwenda kwenye vituo kulinda mabenki, viwanda, wanapelekwa huko. Lakini wewe nani anajiandaa yuko nje anakusubiri, bwana umechelewa, nenda ukanipe lindo leo, nalinda sehemu gani? Utakuta malaika wamefanya vituo, wanakulinda usiku na mchana, kila unapokanyaga wako pamoja na wewe. Bwana anasema msimwache huyu mtoto wangu, kuna watu wanamvizia huyu. Lakini neema hiyo wengi hawaijui, baraka hizi wengi hawazijui, nafasi hii tuliyopewa wengi wanaiacha. Kwa ushindi tulio nao, hatushindi kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu wala kwa elimu yetu. Tunashinda kwa sababu Bwana ametuamuru tushinde, kwa yeye kututetea na kuleta watu wa kutulinda usiku na mchana. Mali zetu, roho zetu, ndugu zetu, familia zetu, tunalindwa tena na nguvu ya Mungu iliyo hai. Kwa hiyo usimdharau Mungu wala usimwache. Fanya mengine, lakini Mungu pia jua ndiye anayetushindia, anayetupigania usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari wa 12 mpaka wa 22. 12 mpaka 22.
Biblia inasema kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao waliowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Watu 40.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Twende.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo yule mfungwa, aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua, nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Amen. Umeisikia hiyo historia hiyo? Hao watu wameapa hawatakula hawatakunywa mpaka wamuue nani? Lakini Paulo alikuwa na habari. Habari hizi amezipata wapi? Kwa mjomba wake. Amen. Na baada ya kuzipata kwa mjomba wake, unafikiri anasema kijana aende kwa jemedari ili huyu jemedari akamwambie nani? Paulo. Yule kijana alimwambia yale maneno yaliyopo, na yule jemedari, si mnaona, akamwambia nani? Paulo, kwamba watu wanataka kufanya nini? Wameapa, wanasema nitakutoa kama mtu ambaye anataka kuuliza jambo, lakini nia ya mioyo yao sio hiyo, wanataka kuua. Ule mstari wa 20 ngapi umeona anasemaje pale? Huwa mwisho huo.
Mstari wa 23, akawaita maakida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na askari wapata farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku.
Wafanye nini?
Akawaambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali.
Ameishia hapo, watakwenda kusoma nyumbani. Unaona jemedari anavyomnusuru, anamletea watu zaidi ya 100 ngapi? Askari 200 na wapanda farasi 70 ili amnusuru nani? Wewe umenusuru nani katika shida zake? Uliwahi kumsaidia nani katika maangamizi yanayofuatwa na watu? Amen. Sisi tuliookoka, hii jioni ya leo nikusisitize, uwe ni mtu ambaye ukisikia jambo baya la uharibifu usinyamaze nalo. Sema amen. Usinyamaze, lipeleke mahali husika. Ukinyamaza wewe likatendeka jambo baya, wewe ndio utakuwa umesababisha. Huyu jemedari alikuwa na uwezo wa kukataa, si mkubwa, lakini anataka amnusuru nani? Paulo. Hebu rudia labda kusikia vizuri hapa kwenye mstari ule wa ngapi ule? Ule mstari wa hapo napo kuanza kwa mjomba.
16. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo habari.
Ehe.
Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 Wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Unasikia? Yule kijana ni yupi? Kama unasoma. Mjomba wake na nani? Anamwarifu, anakwenda kwa jemedari ili kumnusuru Paulo. Pale 23 tunamuona baada ya kwamba huyu jemedari atoe majeshi yaende kumkamata Paulo yampeleke kule wanapotaka kumuua, anatoa majeshi yanaenda wapi? Yanamnusuru nani? Ule mstari wa 23 si tumesoma hapa. Na akatuma farasi 70. Hebu soma hapo na 24. Tutakuwa tunamaliza huo wa mwisho. Tunamshukuru Mungu tunaenda.
Mstari wa 23 Biblia inasema, akawaita maakida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku. Akamwambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali. Endelee.
Ile 25
Akaandika barua kwa namna hii. Mstari wa 26.
Klaudio Lisia,
Klaudio Lisia kwa liwali mtukufu Feliki, salamu. Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi wakawa karibu kumuua. Ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa, nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi. Nami nikitaka kulijua lile neno walilomshtakia, nikamteremsha nikamweka mbele ya baraza. Nikaona kwamba ameshtakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao, wala hakushtakiwa neno lolote la kustahili kuuawa wala kufungwa. Hata nilipopewa habari kwamba patakuwa na vitimbi, rudia.
patakuwa na vitimbwi.
Hata nilipopewa habari kwamba patakuwa na vitimbi juu ya mtu huyu, mara nikampeleka kwao, nikawaagiza na wale waliomshtaki wanene habari zake mbele yao. Wasalamu.
Amen. Unaona amemalizia barua yake, anamwandikia mambo ambayo alikuwa anataka kutendewa nani? Anampeleka kwa Feliki nani? Diwani. Na anamwandikia barua ya kumdhibitisha. Nyinyi mnapokuwa mnataka kwenda kudhamini watu, sio mnaandikiwa barua. Eti unaenda kudhamini mtu polisi, mahakama, si lazima mwenyekiti wa mtaa kuandikie barua kwamba huyu namfahamu, anaishi kwangu, ni mtu mwaminifu, kwa hiyo anaruhusiwa kumdhamini ndugu yake fulani. Amen. Mungu atubariki sana. Uwe na neema hiyo. Unapokuwa unataka kufanya mambo ya Mungu, uyafanye katika haki. Amen. Tunamuona Jonathan alimjua Daudi kwamba ni mtu wa Mungu. Unakumbuka Daudi alikwenda kumwambia mtoto wa Sauli Jonathan kwamba baba yako anataka kuniua. Ulimuona yule kijana maneno aliyomwambia pale kwamba mimi baba yangu nitamwambia hawezi kukuua wewe. Akasema sasa kwamba hawezi kuniua, hizo habari nitazipata wapi? Unamwona kijana Jonathan anampeleka Daudi wapi? Shambani kule, wanakwenda kupeana maneno fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu uliyeokoka kutenda haki mbele za Mungu na kunusuru kundi la Bwana katika maangamizo ambayo shetani anayapanga kuharibu. Amen. Mimi nikisikia mtu labda mimi ananiambia mimi siwezi kwenda kufanya usafi kanisani, nitampeleka kwa wahusika. Huyu amekataa, sikudanganye. Mzee wa kanisa huyu amekataa. Utakuwa umemponya mtu huyo. Kama huyu mjomba wake na Paulo asingemwambia Paulo, sidhani kama mbinu zote mpaka maaskari hao waliopelekwa 200 mpaka na wapanda farasi 70 wange huyu jemedari angewapeleka, kwa sababu asingeota kwamba Paulo anakwenda kuuawa, nimsaidieje? Wasaidieni watu ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Tusimame. Tusimame. Tuombee wagonjwa, tuombee na watu walioko majumbani na shida mbalimbali.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalibariki jina lako, ninakutukuza mfalme wa ajabu, jemedari mkuu, Bwana wa vita. Asante jioni ya leo katika ibada hii ya Jumatano. Wewe ni Mungu utupaye kushinda, kama Mungu ulivyoruhusu Mikali amponye mme wake Daudi, ndivyo Bwana na sisi uendelee kusema nasi, tukaitende kazi yako, tukawe tayari wakati unaotufaa na usiotufaa. Tuenende kwa hekima, tuenende kwa upendo, ili tukawanusuru ndugu zetu wenye mateso. Kuna wengine wamepangiwa ila mbalimbali za kuangamiza hata maisha yao. Kuna wengine magonjwa yanawaandama katika maisha yao. Kuna wengine shetani amewakalia na kuharibu. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na mipango mibaya ya shetani, ikashindwe na kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Ee Mungu, watu wako hawa kila mmoja ametoka nyumbani kwake akiwa na shida mbalimbali, na mkamata yule adui shetani mwenye kuleta mateso katika mili hii, mwenye kuleta mateso katika roho hizi, kwa jina la Yesu Kristo, shetani umeshindwa na Yesu ni mshindi jioni ya leo, kwa ajili ya kundi la Bwana. Na kukabidhi Bwana watu hawa na familia zao Bwana, ukawape ulinzi wa kutosha, ukainue mkono wako kuwagusa Bwana, waendelee kuitenda kazi yako uliyokusudia waitende. Hutawaacha wala utawapungukia. Ukawakumbushe ibada za majumbani mwao kila itwapo leo, wakakemee nguvu zote za mauti na kuzimu, wakemee mauti ya magonjwa, wakakemee shida mbalimbali katika maisha yao. Baba, jioni hii ya leo tunaondoka mahali hapa, hatutaondoka watupu, tutaondoka na neno lako Bwana ambalo umelipanda katikati ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu, tunapolisikia neno lako tukalitendee kazi, sio kuliacha tu litawanyike. Ushindi ni wa wewe Bwana, kwa sababu unatupenda kiwango kikubwa mno, unatupenda upeo. Hebu wahurumie na kuwasaidia wale wengine ambao kuingia katika ibada yako siku hii ya leo Bwana, mahali walipo kawaguse. Yesu uko juu ya umbali, ukaseme nao hata wakati wa usiku na wakati wa jioni hii ya leo. Baba, asante kwa sababu unampenda mama yule, unampenda binti yule, unampenda kijana yule, unampenda Bwana kila mmoja na yule mtoto. Baba, inua mkono wako ukawaguse. Roho zote za mateso na magonjwa ziondoke katikati yao, usiwaache wala kuwapungukia. Tunapoondoka mahali hapa, kila tutakapokanyaga Bwana, ubariki unyayo huo. Kila tutakapokwenda Bwana, ondoa vizuizi na visiki vyote njiani, tulinde na kutupigania Bwana. Na waleta watumwa wako Bwana, ukawabariki makazini kwao, ukawabariki mashambani kwao, ukawabariki katika biashara zao, ukawabariki katika kazi ya mikono yao, ukabariki familia zao, ukabariki ndoa zao, ukabariki Bwana kila jambo ambalo unaweka mkono kulitenda kwa ajili ya utukufu wako. Shetani umeshindwa na Yesu ni mshindi jioni hii ya leo. Baba, asante, tunaondoka mahali hapa, hutatupungukia, tunaondoka pamoja na wewe. Wengine hatunao kiroho, wengine hatunao kimwili, lakini kiroho tuko pamoja nao. Kwa jina la Yesu Kristo, nyosha mkono wako ukaokoe, nyosha mkono wako ukaponye, nyosha mkono wako ukasaidie Bwana shughuli mbalimbali walizo nazo. Na kubariki Baba kwa ajili ya watumishi wako, na kubariki Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa sababu Mungu unaweza. Sifa, utukufu vikurudie wewe, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.